Tunayasema haya mazuri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwenye kikao cha ndani, kikao hiki cha ndani. Tunawaomba sana, ili mimi na Haule tufanye kazi vizuri, ni lazima tumpe Mheshimiwa Rais mgombea wa Chama cha Mapinduzi kura za kutosha, mati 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 mati. Sawa jamani? Tukimpa Mheshimiwa Rais kura za kutosha, Haule akinieleza matatizo ya Litisha, mimi nitakuwa ndo na uwezo wa kutembea kwa kufanya nini? Kwa kung'odola kwenda kwa Mheshimiwa Rais. Sitaenda kinyonge. Nitamwambia Mheshimiwa Rais, kule walikokupa kura asilimia ngapi? 100. Ndio wana shida umeme kwenye vitongoji, ndio wana shida ya barabara, ndio wana shida ya kuboresha maji, kukarabati shule na mambo mengine. Kwa hiyo kwenye kikao hiki leo tumesema wale waliokuwa wanagombea na sisi, na mimi nawashukuru sana wagombea ubunge wenzangu wako hapo pembeni, wameungana na mimi na yugi hiki na hapa na pawaka. Wale waliogombea udiwani na kaka Haule wameshasema wote inyimbo lunyimbo hapa na pawaka. Sasa kama sisi wote leo tumeamua letu hili moja, kula zote kwa chama moja, 100% kwa nani? Kwa rais. 100% kwa nani? Kwa mbunge. 100% kwa nani? Kwa diwani. Baada ya tarehe 29 kutika, hilo ndo deni, na sisi ni lazima deni hilo Haule tufanye nini? Tulilipe kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Na ninawahakikishia tutalipa madeni hayo, kwa sababu mmeshuhudia tumeyalipa miaka mingine hii. Kwani tumelipa hatujalipa? Tumelipa. Sasa hii miaka mitano mpaka 2030 hatuwezi kushindwa. Timu yenyewe mmetuona, timu yenyewe kwanza yenyewe yani ya nguvu, tumetimia, tuko vizuri, tunatosha. Tunatosha? Mmetuona? Kwa hiyo nyie mtukopeshe kura hizo tarehe 29, sisi tulipe maendeleo, tukaunde halmashauri itakayolipa maendeleo, tukaunde serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili tuendeleze maendeleo ya jimbo la Peramiho, kata ya Litisha na nchi nzima ya Tanzania. Mama yetu Dr. Samia ana maono makubwa sana, anaipeleka nchi mchaka mchaka, lakini sio mchaka mchaka wa nini, ni mchaka mchaka wa maendeleo. Tunaomba kura zenu. Chondi chondi chondi.